Ngoja nifafanue kwenye hivyo vipengele viwili japokuwa vipo vitatu. Hizi mechi zimegawanyika kwenye makundi makuu matatu. Moja ni kuna zile mechi tunasema ni mechi za mazoezi, training matches ama training games. Lakini mara nyingi zinakuwa indoors. Hizi ni aina ya mechi ambazo walimu mara nyingi hawaruhusu hata mashabiki au waandishi wa habari kuhudhuria hiyo michezo.
Ndo kama hii ambayo wanaicheza hivi sasa.
Aina hizi za mechi tunasema ni mechi ambazo walimu wanajaribu kuassess mbinu na mikakati yao ya kiufundi kwa wachezaji. Lakini kuna zile tunaziita friendly games. Mfano ni hizi mechi ambazo tunazishuhudia kwenye kalenda za FIFA. Tanzania anacheza na Iran, unanielewa?
Okay. Hiyo ndo mechi za kirafiki.
Hizi ni mechi za kirafiki. Hizi mechi unaweza kuona athari baada ya kuona ni kitu gani wachezaji wameambiwa kutoka kwa walimu wao, kwa sababu hali ya kushindana inaanzia kwenye mentality, mitazamo ya wachezaji, na hii mitazamo inatengenezwa na walimu. Mfano, kuna walimu hata kwenye mechi za kirafiki kama hizi wanahitaji kuona timu inakuwa serious na inapata matokeo, na ndio maana kuna timu unakuta hata mwalimu yani anafunga booster kwa neno la mtaani wenyewe wanasema, yani kwamba wachezaji wake wote muhimu unaweza kuwashuhudia kwenye huo mchezo.
Full mkoko.
Hizo ni mechi za kirafiki. Utofauti wa hizi mechi za kirafiki na zile training games ni kwamba zile zinakuwa za siri sana, yani mara nyingi za mazoezi, Yani mechi za kimazoezi ambazo walimu wana assess nje ya matokeo.
Yani training games ni za siri sana.
Kikubwa wanachokizingatia pale ni namna gani timu inacheza na namna gani timu inatekeleza majukumu kutokana na kile ambacho wamefundishwa kwa takribani muda wote ambao walikuwa kambini. Lakini ukija kwenye mechi rasmi ndio mechi za kimashindano. Hizi mechi hata usipoambiwa, mchezaji lazima uwe tu na uelewa kwamba hapa hii sio pointless game. Hii ni mechi ambayo tunaenda kushindana. Mmoja ni lazima aondoke na kitu kwa maana ya alama, ama mmoja aage mashindano lakini mwingine aendelee na mashindano. So huo ndio tofauti wa hizi mechi tatu. Lakini kinachotofautisha hizi mechi tatu mara nyingi pia inakuwa ni mentality. Inawezekana ni mechi rasmi lakini watu bado wakacheza katika hali ya kawaida tu. Na hii inatokana na mentality za hao wachezaji. Unanielewa kwamba hawa wachezaji wenyewe mitazamo yao inawaza nini. Na nilikuwa namwambia mtu mmoja kwamba walimu wana athari kubwa sana kwa wachezaji, kwa sababu Jessica, message inayotoka kwa kocha kwenda kwa mchezaji, ile ni message ambayo mi mara nyingi nasemaga inajenga utamaduni wa timu. Yaani mwalimu ujumbe ambao huwa anautoa mara kwa mara unakuwa ni sehemu ya utamaduni wa timu. Utamaduni wa timu ni kitendo cha timu kufanya vile vitu vya kujirudia katika siku zao, amini katika maisha yao ya kila siku. Unanielewa? Lakini pia kuna kitu tunakiita tone kitaalamu, namna ya uzungumzaji. Mwalimu ukiwa na namna ya utofauti ya kuzungumza na wachezaji wako, mara nyingi pia unaweza ukaaffect ama ukaathiri mitazamo yao na ikaonyesha ama ikawapa ile hali ya kujiamini wachezaji. Unajua kuna kocha anakuita, hujaisikia Jose Mourinho alikuwa na hiyo technique?
Yeah, hiyo naifahamu hiyo. Anamuita mmoja mmoja.
Anamuita mchezaji mmoja mmoja.
Anampa uspecial.
Anaongea naye, anamfanya aonekane yeye ndo unique wa kipekee, yeye ndo mchezaji maalum compare na wachezaji wengine, and then mchezaji anaenda kumpa faida uwanjani. Lakini wao wakati tunajiona okay, mwalimu yuko pale ananiamini, kumbe the rest wachezaji wote wameambiwa message ambayo wewe umeambiwa. Unanielewa? Kwa hiyo hii message ni utamaduni kwamba ili hawa watu waende kucheza kwa kupambana, wawe na passion ya hali ya juu, kuna message inatakiwa kuwapa. Namna gani nawasilisha message ndio kwenye tone, namna ya uzungumzaji. Kuna kitu mwalimu anaweza akazungumza kwamba guys, hii ni aina ya mechi, yani anazungumza kwa tone ya hali ya juu yenye uzito. Hawa wachezaji wote wanajua okay, hatupo kwenye situation nzuri, tunatakiwa kuwa serious. Unanielewa? Kuna muda mwalimu anaweza akashuka akaongea taratibu mno. Hapo unajua mwalimu kwamba guys, hata umeona toni tu ya mwalimu inaonyesha kiasi gani hali sio nzuri. Inawezekana mchezo ni mgumu au mwalimu ametuomba sasa sisi tukafanye kwa ajili yake. Unanielewa?
Au kuna wale wengine ambao akifika muda wa mapumziko pale sasa ambapo ndo mnatakiwa mwambiane, anafika tu chumba cha changing room, anakaa tu anatafakari, asemi chochote.
Yeah, nakumbuka kwenye finali ya Champions League ya Man City ambayo ilichukua mara ya mwisho ilikuwa mwaka 2022 23, msimu wa 22 23. Pep kwenye ile series Documentary yao iliyotengenezwa, anakwambia moja kati ya vitu ambavyo anaamini viliwafelisha zaidi kwenye fainali ya 2021 dhidi ya Chelsea ni message ilikuwa sahihi, lakini namna uwasilishaji wa message wakati wa mapumziko haikuwa sahihi.
Haukuwa sahihi.
Kwa akaamini kuna namna wachezaji wengi hawajafurahia kile kitu ambacho kimewafikia kutoka kwa mwalimu. Kwa hiyo kwenye 2022 23 wanaonyesha kabisa akiwa anazungumza na wachezaji kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Alifika kwenye dressing room akawaambia, "Sikilizeni, kama kuna mchezaji yoyote nimewahi mkosea ama staff mwenzangu yoyote nimewahi mkosea, kwa leo naomba nisamehe, lakini tujaribu kuzingatia fans wamesafiri umbali gani kufika hapa."
Na wamesubiri hichi kitu kwa muda gani?
Akawapa mfano, inawezekana kuna watu hapa mnalipwa per week, lakini akasema kuna fans wengine pale hawana hata uwezo wa kuafford I mean paundi 1,000 kwa mwezi, lakini wamepambana kuja kuitazama Manchester City hapa. So inawezekana msifanye kwa ajili yangu, lakini mkafanya kwa wale watu wote walioacha shughuli zao wamekuja kwa support hapa. So ukiwa kama tu mchezaji, ile message ni lazima ikuamshe kiakili kidogo na kihisia, kwa sababu
Sasa hapo bwana, unavyoendelea kuzungumza hivyo, nipo katika kichwa changu ambalo ni swali huwa najiuliza kila siku na nalitafakari kwamba hivi kocha Romain Folz atakuwa anazungumza na wachezaji wake katika mtindo gani? Manake kuna ile hatujazoea kumwona labda akicheka muda mwingi, unajiuliza au huwa anawanunia wachezaji au huwa anazungumza nao kwa ukali ama huwa anaongea nao tu kawaida kama au ni mpole tu? Yani kuna vitu ambavyo huwaga najiuliza afu sipatagi majibu.
Ukiwakumbatia sana wachezaji watakuzoea, alafu mtashindwa kufanya kazi. Ukiwa mkali sana kwa wachezaji utapoteza ukaribu nao, mtashindwa kufanya kazi. Just imagine kazi ya ukocha ilivyokuwa ngumu. Kwa hiyo lazima utafute namna sahihi iliyokuwa bora ambayo itakuwa ina balance. Usiwe mkali sana wala usiwe mpole sana.
Panapohitaji ukali unakuwa mkali, panapohitaji upole unakuwa mpole.
Yeah, kwa sababu ukiwa mpole sana Yeah, unapokuwa mpole sana hata wakati wa kazi, sehemu ya wachezaji kuwa serious wataanza kufanya mzaha, mwisho wa siku atakuharibia kazi.
Na panapohitaji uwe rafiki unakuwa rafiki.
Unapokuwa mkali sana nje ya Romain Folz, nje ya Duke Abuya, kuna binadamu ambao wanaishi na maisha mengine yanaendelea. So mchezaji anaweza kaa na shida ya kifamilia ambapo anaamini akuwasilishia wewe ni mtu ambaye unaweza kuongea kitu chochote kikamponya na kumfanya move on na maisha yake. Lakini ukiwa mkali sana, mchezaji anawaza namfikiaje kocha, namfikiaje mwalimu. Lakini pia ukiwa na ile nature ya ukali sana itawafanya wachezaji wako kucheza kwa kuhofia kufanya makosa. Ukishaona wachezaji wako wanaogopa kufanya makosa, means hauna timu.
Hapo kuna shughuli, watu kila mmoja anajaribu kufanya kuprove.
Hauna timu. Yes, ni kwa sababu watu wana learn kwa kupitia, watu wanajifunza kupitia hayo makosa. So kuna wakati wachezaji watafanya tu hayo makosa, na kwa nini wanafanya makosa? Ni kwa sababu wale ni binadamu.